Tuombe.
Father, we thank you for your goodness
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako siku hii ya leo.
this day. Truly we feel blessed of you.
Kwa hakika tunajisikia kubarikiwa kwa na wewe.
We thank you that your love is very wide
Tunashukuru kwamba upendo wako ni mpana sana
and it encompasses all of us.
na kwamba inatukusanya wote sisi hapa.
We thank you that you are our Father,
Na tunakushukuru na kwamba wewe ni baba yetu,
that the Spirit in us cries out, Abba, Father.
kwamba ile roho ndani yetu inalia Baba, Abba, Father.
It's a wonderful thing.
Hili ni jambo la ajabu kabisa.
We are your children, and you, our God, are our Father.
Sisi ni watoto wako na wewe Mungu wetu ni baba yetu.
And that's why you have blessed us in Christ,
Na ndio sababu umetubariki katika Kristo, kwa sababu sisi ni watu wako
because we are yours. And you yourself are our inheritance.
na wewe mwenyewe ndio urithi wetu.
We shall not inherit lands.
Hatutarithi ardhi
We shall not inherit cattle.
wala hatutarithi mambo mengine,
Our inheritance is God himself.
hatutarithi pia ng'ombe, isipokuwa mrithi wetu ni Mungu Baba.
Amen. Amen. 1 John chapter 3.
Katika Yohana wa kwanza sura ya 3,
God is love.
Mungu ni upendo,
It is a great truth.
ni ukweli mkuu.
And in this life we will not reach the fullness of understanding of his love.
Katika maisha yetu haya hatutafikia kiasi cha ufahamu mkuu, ufahamu mtimilifu wa upendo wake, hatutafikia.
Although as we read this morning,
Hata kama tumesoma asubuhi ya leo
through Christ dwelling in our hearts by faith,
kupitia Yesu Kristo kukaa ndani yetu kwa imani,
and if we are rooted and grounded in love,
na kama sisi tumeota mizizi katika upendo, Paulo aliomba
Paul prayed that we might be filled with the fullness of God.
ya kwamba tuweze kujazwa na utimilifu wa Mungu.
God is love.
Mungu ni upendo,
And he who loves not knows not God.
na yeye ambaye haupendi hamjui Mungu.
And to know the love of God,
Na kujua upendo wa Mungu,
he tells us earlier in chapter 2 of 1 John.
ametuambia mapema katika sura ya 2 ya Yohana wa kwanza,
He says, love not the world.
anasema msiipende dunia hii.
This is a very clear word.
Hilo ni neno ambalo liko wazi kabisa.
It's not a law to obey.
Sio kutii, sio sheria.
Love not the world.
Nasema usipende ulimwengu huu.
God is speaking to your heart and my heart.
Mungu hapo anaongea kwa moyo wako na moyo wangu pia.
He doesn't say, love not sin.
Yeye hapa hasemi kwamba usipende uzambi,
Of course, we are to hate sin.
na kwa vyovyote vile tunapaswa kuzichukia dhambi,
But he says, love not the world.
lakini yeye anasema kwamba usiupende ulimwengu.
This does not mean,
Hii haimaanishi kwamba,
it's not talking about loving necessarily bad things.
hapa hamaanishi kwamba, hazungumzi kwamba kupenda mambo mabaya,
It means love not the world.
hata kwamba kupenda hata ulimwengu pia, mambo yaliyomo katika ulimwengu huu.
The things of this world. Don't let your roots go down into the things of this world.
Anasema usiachie mizizi yako iende ndani kabisa, izame katika mambo ya dunia hii.
He talks in Ephesians
Anaongea hivyo katika Efeso
that we should be rooted and grounded in love.
ya kwamba tuweze kuweka mizizi yetu katika upendo,
To go down and down and down and down.
iende chini chini kabisa, chini kabisa, chini kabisa.
The trees, they look for water.
Miti yanatizama, yanatafuta maji.
And the roots go down and down and down.
Yanapotafuta maji, mizizi yake inaenda chini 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 kabisa.
If the roots don't find water,
Kama mizizi yake haitafuti, haipati maji, haisemi kwamba
they don't say, Oh, there's no water, I will stop looking.
Haiwezi kusema kwamba oh, hakuna maji basi siendi kutafuta maji. Mizizi ya miti haisemi, lakini mizizi ya miti yenyewe inaendelea, ndio yanaendelea, yanaendelea, yanaendelea mpaka yanakwenda kukuta maji.
Hapana, the roots continue. Si ndio? They keep going, keep going, and keep going, and until they find the water. Rooted
Imewekwa mizizi kabisa
and grounded in love, in the love of God.
na imefukiwa katika upendo wa Mungu.
Even where it doesn't seem to be there,
Na hata kama mahali ambapo haionyeshi kwamba iko pale, mizizi yetu itapaswa kwenda isogee mbele
our roots are to go down, tusongea mbele, and get and reach that love
mpaka ifikie upendo ule, kujua kabisa kwamba kina chake,
to know its depth. If everything is easy,
kwamba kama kila mambo, kila kitu kiko rahisi, hatuwezi kujua.
we will never know the depth of his love.
Hatuwezi kujua kina cha upendo wake.
Si ndio? When I was much younger,
Nilipokuwa bado mdogo sana,
I grew vegetables.
nilikuwa ninapanda mboga.
And this is in England,
Sasa hii ilikuwa nikiwa kule Uingereza, wakati ambapo hali ya hewa iko tofauti na huku.
where the weather is different. And in the summertime, in the warmer time, I wanted to go 2 or 3 times a week
Wakati wa kiangazi nilipendelea kwenda kule karibu mara mbili au mara tatu kwa wiki
to add a lot of water.
ili niongezee maji zaidi kwenye mimea yangu.
It was the first time I had grown vegetables.
Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuotesha mbegu nani mboga.
And the Mkulima told me,
Na kuna mkulima mmoja aliniambia,
he was also a brother in Christ.
na yeye pia alikuwa ameokoka,
He said, David, don't do this.
akaniambia, Daudi, usifanye hivyo, usifanye hivyo,
Don't do it. You will spoil the crop.
utaharibu mazao haya
You're giving them too much water.
kwa sababu unamwagilia maji mno,
And you keep the roots near the surface.
na kisha kwa kufanya hivyo unafanya mizizi haiendi chini, yenyewe inabaki pale pale juu juu tu.
And you make them dependent on you coming to water them.
Na kwa sababu sasa ile mizizi sasa inakutegemea wewe kwa sababu unaipa maji.
Leave them.
Acha iache tu.
Just leave them. So the roots go down
Kusudi nini? Ile mizizi yenyewe iende yenyewe chini, yenyewe iende ikatafute vyanzo vya maji
to find the source of water which never runs out.
ambayo hayakauki, hayaishi.
And then they will not be dependent on you.
Na kisha mizizi ile haitakutegemea wewe kuja kuinyeshea.
So I learned something.
Kwa hiyo pale nikajifunza kitu fulani, sio tu kwa ajili ya kuzalisha mboga, lakini pia nikajifunza mambo ya kiroho.
Not just about growing vegetables, but also spiritually. And people, there are people.
Na kuna watu,
Wanatafuta baraka, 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 baraka za nje. And they never discover the living waters,
na kwa hiyo kwa ajili hiyo hawapati kugundua maji yaliyo hai
which is deep in them.
ambayo yako ndani kabisa ndani yao.
Unaelewa? Leave them alone.
Yaachie tu.
It will be a bit difficult for them.
Itakuwepo tabu kwa muda fulani kwao, lakini kwa njia ile mizizi itaenda chini zaidi na kisha itagundua maji.
But the roots will go down. And they'll find the water. Unfortunately,
Kwa bahati mbaya
there are quite a few Christians
kuna Wakristo wachache
who try to survive on the blessings.
ambao wanaweza kuvumilia katika mambo ya baraka.
And if there's no baraka out ya nje,
Wanastahimili tu kipindi kile cha baraka, na kama wanaona baraka hamna kwa nje wanadhoofika,
si ndio jamani? They're waiting.
wanangojea tu, wanakwenda wanadhoofika, wanasubiria tu, pengine anawezekana akaja mhubiri
Maybe when a speaker comes, au baraka ya kanisa,
au baraka kanisa ikapatikana.
wanafurahi. Baada ya siku tatu, hamna maji. He that believes in me,
Yeye aniaminie mimi, yeye
he that believes in me, out of him shall flow a river of living water.
aniaminie mimi, kutokana yeye itatoka mito ya maji yaliyo hai.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. If you knew the gift, if you knew the gift, you would ask of me, ask of me, ask of me, and I will give you living waters.
Kama ungezijua karama hii, kama ungeijua karama hii, ungeweza kuomba hayo maji kwangu, ungeweza kuomba maji kwangu, ungeweza kuomba kwangu, na mimi ningekupa maji yaliyo hai.
Love not the world, nor the things of the world.
Usiupende ulimwengu wala mambo yaliyomo katika ulimwengu huu.
If anyone loves the world,
Kama kuna mtu anapenda ulimwengu huu,
if you love the things of this life,
kama unapenda mambo ya maisha haya, Yohana anasema
John says, the love of the Father is not in you.
basi Baba, Yohana anasema upendo basi wa Mungu wa Baba haupo ndani yako.
That's what he says.
Ndivyo anavyosema.
If I love the world, the things of the world.
Kama napenda ulimwengu, basi mambo ya ulimwengu.
Oh, I want this. Oh, I love this.
Anasema nataka hiki, oh napenda hiki.
In England, we have carpets.
Huko Uingereza tunao watu waliooana.
Kwa Kiswahili? Kwa Kiswahili ni carpet? Sijui.
Carpet.
Carpet.
Tunayo mazulia.
Mazuria. You put it on the floor. Ndio. And there was a man in England,
Kulikuwa na mtu huko Uingereza,
and he wanted a very nice carpet.
yeye alikuwa anataka zulia lililo zuri kweli kweli.
Bei kubwa sana. And he worked and he worked.
Akawa amefanya kazi na akafanya kazi.
I think he was a Christian.
Nafikiri mtu yule alikuwa Mkristo, na hii ni hadithi kabisa.
This is the story, yes. And he worked and he worked and he worked.
Na alifanya kazi, alifanya kazi, alifanya kazi.
And this was the one thing he wanted.
Na hicho ni kitu pekee alichokuwa anatafuta.
A thick, expensive carpet.
Alikuwa anatafuta carpet lenye gharama lililo nene,
Millions of shillings.
linauzwa kwa mamilioni ya shilingi.
Love not the world.
Usiupende ulimwengu huu.
It doesn't have to be a bad thing.
Sio kwamba lazima kiwe kitu kibaya,
But it's what we want.
lakini ni kile tunachokitaka.
Don't want it like that.
Usitafute namna hiyo,
Love not the world, he says.
usiupende ulimwengu wala mambo yaliyopo katika ulimwengu huu,
Neither the things of the world. For all that is in the world,
kwa sababu yote yaliyopo katika ulimwengu, tamaa za mwili,
the desire of the flesh, the desire of the eyes, the pride of life, is not of the Father, but is of the world.
tamaa za macho, kiburi cha uzima, hayo hayatokani na Baba, ni mambo ya ulimwengu.
So he talks about three things.
Kwa hiyo anaongea hapo kuhusu mambo matatu:
The desire of the flesh,
na tamaa ya mwili,
the desire of the eyes,
tamaa ya macho
and the pride of life.
na kiburi cha uzima.
So love not the world.
Usiupende ulimwengu.
Love not the world.
Usiupende ulimwengu.
If you love the world, the love of the Father is not in you or in me.
Kama utaupenda ulimwengu, basi upendo wa Baba haupo ndani yako au ndani yangu,
The world passes away,
kwa sababu ulimwengu unapita
and the desire thereof.
na tamaa zake pia,
But he that does the will of God
lakini yeye afanyaye mapenzi ya Mungu
abides forever.
anadumu milele.
If we do his will on earth, we abide forever with him.
Kama tunafanya mapenzi yake katika ulimwengu huu, yeye anadumu milele, anadumu milele pamoja naye.
England will pass away.
Uingereza itapita, wala lugha ya Kiingereza itapita tu.
The English language, I think, will pass away. Tanzania will pass away.
Tanzania hii itapita.
Samahani, the Maasai will pass away.
Wamasai, samahani, Wamasai nao watapita.
And we will be all one
Tutakuwa wote kitu kimoja katika Kristo.
in Christ. As we are now, we are one in Christ.
Kama tulivyo sasa, tuko wamoja katika Kristo.
But all the outward things will pass away.
Lakini mambo yote ya nje yatapita na tutakuwa kama Kristo
And we will be as Christ. Forever and ever and ever, without difference.
milele na milele, milele na milele, pasipo na tofauti yoyote, kwa sababu sisi ni washirika wa ushirika wa utukufu wake.
Partakers of his glory. All this will pass away. Bwana asifiwe.
Mambo yote ya nje yatapita.
He says in chapter 3,
Anasema katika ile sura ya 3
behold.
ule mstari wa kwanza, tazama.
So he's telling us
Kwa hiyo hapa anatuambia sisi tusimame,
to stop, to think, to look.
kufikiri, kutazama.
Behold, what manner of love the Father has bestowed upon us.
Tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba.
Behold, his love.
Tazama upendo wake.
Like I said this morning, I just sat down to behold his love.
Kama nilivyosema, nilikaa chini hapa kutazama upendo wake.
Behold, what manner of love.
Tazama ni pendo la namna gani.
Not just behold his love, but the kind of love.
Sio tu kwamba tazama upendo wake, lakini aina ya upendo wake.
Think about it. The kind of love God has for you and me.
Fikiri juu ya hilo. Aina ya upendo Mungu alionao juu yako na mimi, kwamba sisi tuweze kuitwa watoto wa Mungu.
That we should be called the sons of God. Therefore the world knows us not,
Kwa hiyo ulimwengu haututambui kwa sababu hawakumjua yeye.
because it knew him not. Beloved, wapenzi, wapenzi.
Wapenzi,
Does it wapenzi or wapendwa?
wapenzi,
Wapenzi.
wapendwa, wapenzi, wapenzi,
Wapendwa. So, now are we the sons of God?
sasa tu wana wa Mungu.
Did you know that?
Je, ulijua hilo?
Now we are the sons of God.
Sasa ni wana wa Mungu.
We are the children of God.
Sisi ni watoto wa Mungu sasa kupitia wokovu ambao upo ndani ya Kristo.
Now, through the salvation that is in Christ. It's not just mafundisho, mawazo.
Sio tu mafundisho au mawazo.
God has done something to make us his children.
Mungu amefanya kitu fulani ili kutufanya sisi tuwe watoto wake.
And he says, it does not yet appear what we shall be.
Na anasema hapa ya kwamba wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kwamba atakapodhihirishwa
But we know that when he shall appear, we shall be like him.
tutafanana naye.
When he appears, we know we shall be like him.
Atakapodhihirishwa tunajua tutafanana na yeye.
Do you believe this?
Je, unaamini hilo?
Do we believe this?
Je, unaamini hilo?
When he appears, when he comes, we shall be like him.
Anapodhihirishwa, anapokuja tutafanana na yeye.
For we shall see him as he is.
Kwa maana tutamwona kama alivyo.
It's an interesting verse.
Ni mstari ambao na
Maybe the meaning is not completely clear.
yawezekana maana yake haipo kamilifu pale.
He says, we shall be like him,
Inasema kwamba tutafanana naye,
for we shall see him as he is.
kwa maana tutamwona kama alivyo.
We shall see him as he is
Tutamwona kama alivyo
only if we are like him.
pale tu tutakapokuwa tunafanana na yeye.
I think I quoted this morning
Nafikiri nilinukuu mstari huu asubuhi kutoka katika kitabu hiki hiki.
from the same book. John says, this is our confidence in the day of judgment,
Yohana anasema na huu ndio ujasiri tulionao siku ya hukumu, kwamba kama vile yeye alivyo basi na sisi ndivyo tulivyo katika ulimwengu huu.
that as he is, so are we in this world. So when he comes,
Kwa hiyo atakapokuja
we shall be like him, for we shall see him as he is.
tutafanana naye, kwa sababu tutamwona kama jinsi alivyo.
If we are not like him,
Lakini kama hatufanani na yeye,
we shall not see him.
hatuwezi kumwona.
Si ndio jamani? This is Matthew chapter 7.
Hiyo ipo katika Mathayo sura ya 7.
I'm explaining it in this context.
Naielezea katika muktadha huu.
Although this verse might have a different context also.
Ingawa mstari huu unaweza kuwa na mwisho tofauti pia.
But you know about the people who said, Bwana, Bwana,
Mnakumbuka, mnawajua watu waliosema Bwana, Bwana,
open the door to us.
tufungulie mlango.
Open the door. We prophesied in your name.
Tufungulie mlango. Sisi tulitabiri kwa jina lako.
We cast out devils in your name.
Tuliondoa mapepo kwa jina lako.
We did miracles in your name.
Tulifanya miujiza kwa jina lako.
They couldn't see him
Walikuwa hawajamuona
because the door was closed.
kwa sababu walipofika pale mlango umefungwa.
Si ndio? It If the door is closed, you can't see the person on the other side.
Kwa sababu mlango ukifungwa huwezi kumwona mtu aliyeko ndani kule.
They heard he had come,
Walisikia ya kwamba amekuja, lakini hawakuweza kumuona.
but they couldn't see him. They're knocking.
Wakawa wanagonga mlango, wakasema fungua mlango, fungua mlango, tunataka kuja huko ndani, tunataka kuja katika ufalme wako wa milele.
Open up, open up, Lord, open up. We want to come too. We want to come into your everlasting kingdom. And he shall answer, depart from me, you workers of iniquity.
Na yeye sasa atajibu, ondokeni kwangu nyinyi watendakazi wa uovu,
I don't know you.
siwajueni nyie,
I don't know you.
sikujui.
I look at you
Na kutazama na kuangalia wewe
and I don't see my image in you.
na kutazama wewe, lakini siioni sura yangu ndani yako.
You are not like me.
Hufanani na mimi.
When he comes,
Anapokuja
we shall be like him, because we shall see him as he is.
tutafanana na yeye, kwa sababu tutamwona kama alivyo.
Bwana asifiwe. Now, in verse 3,
Sasa katika ule mstari wa tatu, katika ule mstari wa tatu,
every man that has this hope in him
na kila mwenye matumaini haya
purifies himself
katika yeye hujitakasa
even as he, Jesus, is pure.
kama yeye alivyo Yesu Kristo mtakatifu.
If we have this hope, we are to purify ourselves.
Kama tunayo matumaini haya, basi tunapaswa kujitakasa wenyewe.
That means if this is our hope, we separate ourselves from worldly love, from worldly things, and offer ourselves to God.
Hii ina maana kwamba kama hilo ndio tumaini letu, basi tunajitenga wenyewe kutoka katika maisha ya ulimwengu huu, kutoka katika vitu vya ulimwengu huu, na kisha tunajitoa wenyewe kwa Mungu.
That's one of the meanings of the meaning of to sanctify.
Hiyo ndio moja ya maana, hiyo ndio moja ya maana ya kujitakasa.
You separate something and cleanse it for the purposes of God.
Unatenga kitu fulani na unakisafisha kwa ajili ya kusudi la Mungu.
He says, if you have this hope
Anasema kama unayo matumaini haya
to be as he is in that day,
kuwa kama yeye alivyo katika siku ile,
purify yourself, sanctify yourself, separate yourself from anything that wants to get into your heart
jitakase mwenyewe, jitakase mwenyewe, jitenge mwenyewe kutoka katika vitu chochote, kitu chochote kinachotaka kuingia ndani ya moyo wako kukufanya wewe usiwe mtakatifu, usiwe safi,
to make you unclean or to draw your heart away from the love of God to the love of this world.
au kuondoa moyo wako kutoka katika upendo wa Mungu kuelekea kwenye upendo wa dunia hii.
Jesus said, for their sakes I sanctify myself.
Yesu alisema, kwa ajili yao wenyewe nimejitakasa mwenyewe.
That's a wonderful word.
Hiyo ni neno la ajabu sana.
Jesus was without sin.
Yesu alikuwa pasipo dhambi, ndiyo,
Si ndio? But he said, I sanctify myself
lakini yeye alisema nimejitakasa mwenyewe
for the sake of my people.
kwa ajili ya watu wangu.
What does that mean?
Hii ina maana gani sasa?
My understanding,
Kwa uelewa wangu,
he was the Son of God.
alikuwa ni mwana wa Mungu, alikuwa na nguvu zote, angeweza kufanya chochote kile anachokitaka kufanya, lakini hakuweza kufanya kitu anachokitaka.
He had all power. He could do anything he wanted. But he didn't do anything he wanted. He said, my meat
Akasema hitaji langu ni kufanya mapenzi ya Baba yangu.
is to do my Father's will. He could have built himself
Angeweza kujijengea mwenyewe
nyumba ya fahari, a wonderful mansion, with his word.
nyumba ya fahari. With this?
Kupitia neno lake.
Kupita neno lake, kupitia neno lake. Sorry.
He could have lived in raha on this earth
Angeweza kuishi katika raha katika ulimwengu huu.
and said to his wanafunzi,
Na akawaambia wanafunzi wake Yesu, akawaambia nenda kule, fanya kile, leta maji,
do this, do that, leta maji, fanya hivyo, fanya, do this, do that.
fanya hivi, fanya hivi.
I sanctify myself.
Yeye akasema nimejitakasa mwenyewe, mimi siishi kujipendeza mwenyewe, nimekuja kuokoa,
I don't live to please myself. I have come to save. I've come to build my church.
nimekuja kujenga kanisa langu.
I will not do my own will, but my Father's will.
Siwezi kufanya ninavyotaka mwenyewe, lakini nafanya yanayotaka Baba yangu.
He prayed till the sweat was as blood.
Aliomba, akaomba mpaka Akatoka jasho la damu.
If possible, let this cup pass from me.
Akasema kama inawezekana basi kikombe hiki kitoe kwangu.
He's talking about Calvary
Hapa alikuwa anaongea kuhusu Kalvari na kufanyika dhambi kwa ajili yako na mimi.
and being made sin for you and me. If possible.
Akasema kama inawezekana.
He was really praying.
Hapa palikuwa kweli na maumivu.
It wasn't just something, a performance, mambo ya rasmi.
Ilikuwa sio kama maonyesho au usanii fulani, hapana.
He wanted God to change the plan.
Alikuwa anamtaka Mungu abadilishe mpango wake.
And it was right that he did that,
Na ilikuwa ni sawa vile alivyofanya,
because he had never known sin in any way.
kwa sababu yeye alikuwa bado hajajua dhambi kwa namna yoyote ile.
And on Calvary, the scripture says, he was made sin.
Na pale Kalvari maneno ya Mungu yanasema kwamba yeye alifanyika dhambi.
No one understands really what happened.
Hakuna mtu aliyejua ukweli wake kilichotokea.
But what happened?
Lakini kile kilichotokea
It made Jesus pray until the sweat was his blood, if possible, another way.
ilimfanya Yesu aombe mpaka jasho la damu limtoke. Akasema kama inawezekana kwa namna tafuta njia nyingine, lakini sio mapenzi yangu, mapenzi yako Baba yatimizwe.
But not my will, your will be done, Father. For the sake of the church, for the sake of the world,
Kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya neno, nimejitakasa mwenyewe na nimejitenga mwenyewe kutokana na mambo mengine.
I sanctify myself. I separate myself from other things. They don't have to be bad things or even sin.
Sasa mambo yale ya kujitenga sio lazima yawe mambo mabaya au dhambi.
I separate myself from every other purpose
Nimejitenga mwenyewe kutoka katika makusudi mengine yoyote
and live just for the purpose of God,
na kuishi tu katika kusudi la Mungu ili kutimiliza mapenzi yake.
to fulfill His will. Sanctify yourself.
Jitakase mwenyewe.
He that has the hope sanctifies himself.
Yeye ambaye ana matumaini haya hujitakasa yeye mwenyewe.
You separate yourself to the purpose of God.
Unajitenga we mwenyewe ili uweze kukaa katika kusudi la Mungu.
And the Word of God says in another place, sanctify the love of God in your hearts.
Na neno la Mungu linasema mahali pengine, takasa neno la Mungu lililo ndani ya mioyo yako.
What does it say in Kiswahili?
Utakase neno la Mungu lililo ndani yako.
Oh. Is that what it says also in the Swahili? That's a strange verse.
Hilo ni mstari wa mgeni kidogo.
Again, sanctify God's love.
Utakase upendo wa Mungu.
That means in our hearts we are to separate out everything else
Hii ina maana ndani ya mioyo yetu tunatakiwa kutenga au kutoa kila kitu kingine
until there is just the love of God
mpaka pale inabakia upendo tu wa Mungu ambacho kinatuhamasisha sisi, inatuongoza sisi, inayojaza mioyo yetu.
that motivates us, that leads us, that fills our hearts. Bwana asifiwe. Hope makes not ashamed.
Matumaini hayamfanyi mtu apate kutahadharika.
Can you remember what we said this morning? Can you give that one? Aibika.
Matumaini hayamwaibishi mtu.
Ndio. Because the Holy Ghost is spread abroad in our hearts.
Kwa sababu
By the love of God is spread in our hearts.
Roho Mtakatifu kwa upendo wa Mungu ameenea ndani ya moyo wetu.
Miminiwa, nafikiri. He that has this hope in him purifies himself,
Yeye ambaye ana matumaini hayo hujitakasa mwenyewe
even as he is pure.
kama vile alivyo yeye amejitakasa.
Yeye ni Yesu. He says in verse 4, whoever commits sin
Katika ule mstari wa 4, kila atendaye dhambi
transgresses also the law.
afanya uasi,
For sin is the transgression of the law.
kwa kuwa dhambi ni uasi.
And you know that he was manifested to take away our sin.
Nanyi mnajua kwamba yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi,
And in him is no sin.
na dhambi haimo ndani yake.
Whoever abides in him sins not.
Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi.
Whoever sins has not seen him,
Yeye atendaye dhambi hakumwona yeye, wala hakumtambua.
neither knows him. Little children, let no man deceive you.
Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye.
He that does righteousness is righteous, even as he is righteous.
Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki.
It's a full stop, isn't it?
Yeah.
He that does righteousness
Yeye atendaye haki, yeye yuna haki,
is righteous, even as Jesus Christ is righteous.
kama vile Yesu Kristo alivyo na haki.
Verse 8.
Mstari ule wa 8,
He that commits sin is of the devil.
atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
For the devil sins from the beginning.
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
For this purpose the Son of God was manifested,
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
that he might destroy the works of the devil. What are the works of the devil?
Kazi za Ibilisi ni zipi?
This verse tells you.
Sasa mstari huu unakuambia,
He that commits sin is of the devil.
unasema kila anayetenda dhambi ni wa Shetani.
Jesus, the Son of God was manifested to destroy these works of the devil.
Yesu mwana wa Mungu alijidhihirishwa kuzivunja dhambi zile za Shetani.
What? Kuzivunja?
Ili azivunje. Azivunje.
Kazi za Ibilisi. Ulisema azivunje dhambi.
Okay.
Umechoka?
Hapana.
No. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Ili azivunje za Shetani.
Kazi za Ibilisi ni nini? Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatenda dhambi. Sasa, okay. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi ya Ibilisi, kazi za Ibilisi. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Wa Ibilisi.
This is the work of the devil in men and women, that they continue in sin.
Hiyo ndio kazi ya Shetani. Kazi ya Ibilisi ndani ya wanaume na wanawake, wale ambao wanaendelea kutenda dhambi.
This work of the devil, Jesus came to destroy, so we stop
Hiyo kazi ya Ibilisi, Yesu alikuja kuzivunja ili kwamba tuache kutenda dhambi.
sinning. So we stop serving sin.
Kwa hiyo tunaacha kuzitumikia dhambi.
In verse 9,
Katika mstari wa 9,
whosoever is born of God
katika mstari wa 9 unasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi,
does not commit sin, for his seed remains in him,
kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
and he cannot sin because he is born of God. Very clear word.
Hii maneno ya wazi kabisa.
Si ndio? Black or white.
Kama vile ni wazi kabisa, kweupe. Ni ya maneno ya wazi kabisa, hayana kificho.
May be difficult to understand.
Yawezekana pagumu kuelewa,
Because in chapter 2, verse 1,
kwa sababu katika mstari wa kwanza sura ya pili,
he says, my first verse, my little children, these things write I unto you, that you sin not.
katika ule mstari wa kwanza unasema watoto wangu wadogo, na waandikieni mambo haya ili kwamba msitende dhambi.
So this book is written,
Kwa sababu hiyo sasa kitabu hiki kimeandikwa na Yesu alikufa
and Jesus died so that we sin not.
ili kwamba sisi tusitende dhambi.
That's what it says here.
Ndivyo inavyosema hapa.
But he continues, if any man sin, we have an advocate of this with the Father, Jesus Christ the righteous.
Lakini anaendelea, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Bwana asifiwe.
Amen.
So it is clear
Sasa hapa pako wazi kabisa
that it is possible for a Christian to sin.
kwamba inawezekana mtu Mkristo akafanya dhambi.
Si ndio? But it's not normal.
Lakini si jambo la kawaida.
I write these things not to give you an excuse for sin.
Anasema hapa, na kuandikieni maneno haya, msitolee sababu kwa kufanya dhambi.
Jesus didn't die to give us an excuse so that we can continue in sin.
Yesu hakufa ili kutupa sababu sisi ili kwamba tuweze kuendelea kutenda dhambi.
Oh, I've sinned.
Mimi nimefanya dhambi.
But I have forgiveness because of his blood.
Lakini nimesamehewa kwa sababu ya damu yake.
So you sin and forgiveness, sin, forgiveness.
Unatenda dhambi kisha unaomba msamaha, unafanya dhambi alafu tena unaomba msamaha.
No, these things are not written so that we think like that.
Anasema hapana, mambo haya yameandikwa, tusifikiri hivyo, ili kwamba tusifanye dhambi.
They are written so that we don't sin. So we leave sin.
Tunaacha dhambi kama inavyosema katika Warumi 6, yeye alitutenga kutoka kwa dhambi.
As it says in Romans 6, he has set us free from sin. But But lakini, if it happens, we sin, we can go to Christ.
Lakini kama inatokea inatokea tukifanya dhambi tunaweza kwenda kwa Kristo.
But in chapter 3, he's telling us what God has done.
Lakini sasa katika sura ile ya 3 inatueleza sasa mambo aliyofanya Mungu.
This is the power of being born again.
Sasa hii ni nguvu ya kuzaliwa mara ya pili.
This is how I explained it, I think, yesterday.
Hiyo ndivyo nilivyoeleza. Nilieleza hapa jana nafikiri.
So a mother has a child,
Kwa hiyo mama anakuwa na mtoto, mtoto pekee.
her only child. Maybe it's 3 months old.
Inawezekana mtoto huyo ana miezi 3 tu.
She loves the child.
Yeye mama anampenda mwanaye, anambeba mwanaye, kisha anatembea kando kando ya mto,
She carries the child, walks along a river. Sasa mama yule, je, anao uwezo wa kimwili kumtupa mtoto
kwenye mto, mtoni,
mtoni? Anao uwezo wa kimwili kumtupa mtoto mtoni?
mtoni.
Anao uwezo
Anauliza yule mama anatembea na mtoto wake kando kando ya mto, mtoto anayempenda, je, ana uwezo wa kumtupa yule mtoto kwenye mto?
ya kimwili? Anao uwezo wa kimwili.
Anao uwezo wa kimwili kumtupa yule mtoto kando ya mwenye maji kwenye mto?
Anayo nguvu ya kutosha kumtupa?
Anauliza.
Ndio. Ndio.
Anayo nguvu? Ndio. Ndio.
Ndio. Anayo nguvu ya kutosha. Mtoto sio zito sana. Sio ndio? Lakini mama yule sawa sawa na tabia yake anaweza kumtupa mtoto wake mtoni? Hapana, hawezi kabisa. Sio ndio jamani? He that is born of God
Yeye aliyezaliwa na Mungu
does not commit sin.
hafanyi dhambi.
Unaelewa? Born of God.
Amezaliwa kutokana na Mungu na Mungu ni baba yake.
God is my Father. I hate sin.
Mimi nazichukia dhambi.
I cannot sin. I don't want to sin.
Siwezi kufanya, sitaki kufanya dhambi.
He set me free. He shed his blood.
Ameniachia huru, amemwaga damu yake ili
To sin is against our nature.
hiyo iko kufanya dhambi ni kinyume na tabia yetu.
If we sin, inatuhuzunisha sana.
Kama tumetenda dhambi,
Sio ndio jamani?
ndio
That's the meaning here.
hiyo ndio maana yake hapa.
People who can sin easily
Watu ambao wanatenda dhambi kirahisi
and they are not grieved,
na wala hawachukizwi na zile dhambi walizotenda, basi hao hawajazaliwa mara ya pili.
they are not born of God. In this the children of God are manifest.
Kwa jinsi hiyo, mstari ule wa 10 sasa, sura ile ya 3 unasema kwamba katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri,
Verse 10, chapter 3. Even in Kibaoni,
hata hapa Kibaoni,
and the children of the devil.
na watoto wa Ibilisi nao ni dhahiri.
Whoever does not righteousness
Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu,
is not of God. Neither he that loves not his brother.
wala yeye asiyempenda ndugu yake.
For this is the message that we heard from the beginning,
Maana hii ndiyo habari tuliyoisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi.
that we should love one another. This is my commandment,
Hiyo ndio amri yangu, kwamba mpendane ninyi kwa ninyi.
that you love one another. That's what Jesus said.
Ndivyo Yesu alivyosema, kwamba hii ahadi, amri mpya nawapeni, wala sio ushauri wangu,
He said, a new commandment I give you. It's not my advice. It's my command.
bali hii ni amri nakwambieni, mpendane.
I'm telling you, love one another. Do it.
Fanya hivyo, chagua kupenda.
Choose love. Do you think we can choose love?
Je, unafikiri unaweza kuchagua kupenda upendo?
Yes, we can.
Ndiyo, tunaweza.
We can choose love.
Tunaweza kuchagua upendo.
We can.
Tunaweza.
We can say no to anger.
Tunaweza kusema hapana kwa hasira.
We can say no to self-pity.
Tunaweza kusema hapana kwa kujihurumia mwenyewe.
We can say no to being offended.
Tunaweza kusema hapana kwa
Kuchukizwa.
kuchukizwa.
We can say yes to the grace of God.
Tunaweza kusema ndio kwenye neema ya Mungu.
We can say yes to the love of God.
Tunaweza kusema ndio kwenye upendo wa Mungu.
I will forgive that person. I will have patience.
Nimemsamehe mtu yule. Nitakwenda kumvumilia.
You can choose it.
Unaweza kuchagua.
And the grace of God does something in our heart to change us.
Na neema ya Mungu inafanya kitu fulani ndani yetu ili kutubadilisha.
It's not just we ourselves.
Sio tu ni sisi wenyewe,
The grace of God changes us.
bali ni neema ya Mungu inatubadilisha sisi.
That's what I have found.
Hivyo ndivyo nilivyoona.
Romans 8.
Warumi sura ya 8
It's what he says in 8:13.
katika mstari wa 13.
If we live according to the flesh,
Kwa maana kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa.
you shall die. Kumbe. He's writing to Christians.
Hapa anawaandikia Wakristo.
But if you through the Spirit
Akasema lakini kama mkiyafisha matendo ya mwili,
mortify the deeds of the body,
mkayafisha mambo ya mwili kwa Roho, mtaishi.
you shall live. Be filled with the Spirit.
Mjazwe na Roho Mtakatifu, mkaishi na Roho, mkaishi na neno la Mungu.
Live by the Spirit. Live by the Word of God. For as many as are led by the Spirit of God,
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
they are the sons of God. Live by the Spirit of God.
Ishi kwa Roho Mtakatifu.
Led by the Spirit of God.
Ongozwa kwa Roho Mtakatifu.
Who will glorify Christ, who will bring the Word of God to us,
Yeye atakayemtukuza Kristo, yeye atakayeleta neno la Mungu kwetu sisi,
to make us know we are the sons of God.
ili kutufanya sisi kujua ya kwamba sisi ni wana wa Mungu.
Because His Spirit witnesses with our spirit
Kwa sababu ya Roho yake, udhaifu ule pasipo Roho, ya kwamba sisi ni wana wa Mungu.
that we are the sons of God. Sio ndio jamani? For we have not received the spirit of bondage again to fear.
Kwa sababu sisi hatujapokea roho ya vifungo na hofu.
That's a wonderful thing.
Huyu ni kitu cha ajabu.
We have not received a spirit of fear
Hatujapokea roho wa hofu ili kutuingiza katika vifungo.
to bring us into bondage. We have been set free.
Sisi tumeachiwa huru.
But we have received the spirit of adoption.
Lakini tumepata roho.
It's in the Bible that you just continue reading.
Okay.
Verse 15.
Mstari wa 15, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana.
Hakufanya wana.
Wana.
Whereby we cry,
Ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba, sio hofu ya kutuweka katika vifungo kutokana na mawazo yote yaliyo mabaya, lakini neno la Mungu na Roho wa Mungu ametuweka huru na kutuongoza sisi kwa Yesu, na tunalia Baba, Father, Baba,
Abba, Father. Not fear, bring us into bondage with all sorts of thoughts. But the Word of God and the Spirit of God sets us free and leads us to cry, Abba, Father, Baba. Kwa Kimasai, Baba, Papa, Papa,
Papa.
Papa, ni Papa.
Sio yule wa Roman Catholic.
Oh, usitaje. Papa. How do you say, unasemaje baba yangu? Papa?
Papa.
Papa? Lai. Papa Lai. Papa Lai. Papa Lai.
Papa Lai.
Papa Lai.
Baba yangu.
Papa Lai. Na baba yako?
Baba Lino.
Papa? Linu. Lino. Papa Lai? Papa Lino. Papa Lino. Papa Lino. Papa Lai. My father. Our father. Baba yetu. Baba
yangu.
Yetu. La. Lang. Baba Lang. Papa Lang. La. La.
La.
La.
Lang.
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 Lang. Papa Lang.
Our Father, Baba yetu, Papa Lang. The Spirit cries, Papa Lai.
Roho Yesu analia.
Verse 16.
Mstari wa 16 sasa.
Just read it slowly.
Mstari wa 16 unasema maneno yafuatayo. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto
Na, sasa sisi ni watoto Mungu.
wa Mungu.
Niliona kwa jumla watu wanaohubiri wanasoma Biblia
haraka.
Haraka. Pengine ni bora kwenda pole pole, taratibu. What does it say? Ni yako. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Amina. Amen. Mungu atubariki. Amen.